Anapoona hata kwenye TV neno HIV inabadilisha, kwa sababu inakwenda kuvuruga saikolojia yake yote, inamnyima raha, inamkosesha usingizi, anapungua siku hadi siku, watoto wanapata tabu. Kwa nini bi mkubwa unapungua? Ni kwa sababu ameona kuwa safari ya maisha yake imeingiwa na doa ambalo halimpi furaha katika safari ya maisha yake. Kwa tunaamini, tunajua hatari hiyo, tunajua fitina za vibaraka, tunajua hilo, lakini tunajua kuna watu wanahitaji kuwa huru, kuna watu wanahitaji kuwa na msaada, na wao ni binadamu. Kuna mtu amemaliza shule, mzazi kajitahidi sana, anauza maharage, anauza vitu vya hali ya chini, anajibana ili mwanaye asome. Mwanaye anasoma, inafikia sehemu anamaliza kiwango cha kuridhisha, kwa mfano master au degree, lakini mtoto yule hana namna ya kuweza kutumia taaluma yake ili aweze kujiwezesha au kujiajiri. Inafikia maamuzi, anaamua kuona ajira bora ni kuuza mwili wake. Anayempokea, anayemuuzia, hajui historia yake, hajui changamoto anazopitia. Anachotaka ni namna gani atapata kitu kidogo kiendeshe maisha yake. Kwa hiyo anayekutana naye hajui madhara yake, ili mradi yeye aendeshe maisha yake. Ndio maana anaweza akawa na huyu, akawa na yule, akawa na yule. Usifikiri tu, hapana. Fikiri namna gani utamuelimisha, namna gani utamsaidia aweze. Sio wote wanakula milo mitatu. Siku moja nilikuwa mkoa fulani hapo, nikaona watu wengi sana, nikaona hapana, ngoja na mimi nipite. Kumbe ni mihogo ya kukaanga inauzwa na inauzikana kweli. Mtu kavaa tai yake nzuri vizuri, kanunua mihogo yake, kaifunga na chumvi, anaenda kunywa chai ofisini. Tizama muhogo unaongeza nini katika mwili? Kwa hiyo anapiga ndefu hiyo. Si wote wanakuweza kula rakaa tatu, hapana. Mwingine akipata moja, akipata mbili, anamshukuru Mungu. Ndio tulipofika hapo na ndio maisha yalivyo. Ni namna gani sasa tunatafakari kwa kina ili kuweza kutoka hapo tulipo? Hapahitaji jazba, panahitaji maarifa ili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. T.R.Msigwa ameonyesha uwezo wake wa maarifa kuhakikisha tunaleta faraja kwa baadhi ya watu. Wewe una hatua ya kuchukua namna gani katika fani yako ili ulete maarifa ya kumsaidia mtu ili atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aweze basi angalau kula milo mitatu ya maana yenye tija. Lakini huwezi kumwambia usile wanga wakati hata huo wanga wenyewe kuupata ni kazi. Kweli anajua madhara ya wanga, lakini anaishi vipi sasa? Kazi hakuna, kazi anayoipata haikidhi vigezo. Ni bora ale huo wanga anaopata ili aendelee kuwa na imara ya kufanya kazi ile anayoifanya ili maisha yaendelee. Tunaposema taaluma nyingi za Afrika hazina tija, ni kwa sababu watu wengi hawanufaiki na hawatoki kwenye changamoto za maisha yao. Ukiwa mtaalamu wa uchumi, wenzako wakiwa hawanufaiki na taaluma yako ya uchumi, ni bora ya mjinga kuliko wewe. Ni lazima watu wanufaike kutokana na kipaji chako, kutokana na taaluma yako. Lakini ukisema tu tutakutibu ugonjwa fulani kwa milioni 40, alafu unajiita mtaalamu, inaonekana matumizi yako ya akili hayajawa sahihi. Utaalamu ni kuleta taafifu